This J Brown, J Brown on BAZZIKA Media, Bazzika TV, na hii ni Planet ya BAZZIKA leo. E bana, leo katika taarifa ambazo tulikuja kuzipata au kuja kutembea kitaani kwetu, tumekuja kukutana na msanii wetu Y.spark, Y.spark Boy ambaye ndo mnayemuona hapa bana, ndo nakuja kufanya naye kidogo kipindi chetu cha Planet ya BAZZIKA leo, na nimemnasa, tunakuja kupiga naye story mbili tatu.
Yep.
Ni jamaa ambaye alikuwa akipiga mziki sana, ila kwa kipindi hiki tumemkuta bana, jamaa bana yuko nyuma kidogo, tumeona ngoma zake hazitoki, hatuoni video baada ya video moja, tuiona video nyingine. Yaani jamaa ambaye alikuwa akiimba vizuri sana, hatujui changamoto ni nini kilichompata mpaka kuamua bana kukwama kidogo kwenye mziki. Maswali yote anaenda kuyajibu leo ndani ya Planet ya BAZZIKA leo, na niko na yeye Y.spark Boy kama kawaida, eh?
Oya fresh inakuwaje? Kama kawa.
Hebu jitambulishe kidogo mwanangu, hebu kidogo sogea hivi bana, usiegemee bana.
Bwana,
Naona uko na chuma chako bana. Eh bana, hebu mulika hiki chuma bana, hiki chuma cha Y.spark.
hii ndo ndinga yangu, hii ni ya kwangu. Hii sio ya mtu, ni ya kwangu. Waambie kabisa yani.
Eh, hiki chuma cha kwake bana, Planet ya BAZZIKA leo mna au sio?
Badala ya mziki, maisha ya nyuma tumepata chuma.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mziki wako ndo umekulipa hiki chuma ama ndo mwenyewe tu katika hustle zako bana?
Hamna. Katika hustle zangu na unaelewa kabisa nilipoteaga sana, nilipotea kiasi kwamba watu wote sasa hivi wamesahau.
Wamesahau eh?
Wengine wanajiuliza labda naimba ama siimbi.
Kwanza hebu tujibu kwanza hili swali bana. Bana, Y.spark tumekuwa tukikiona ukiimba, alafu kwa kipindi cha nyuma hiyo ulikuwa ukiimba. Sasa hivi tumekuwa tukiona ngoma zako hatuzisikii tena, hatuoni baada ya video moja uliotoa na mshikaji mwingine hapa chini bana, tangia hapa tujaona tena hii swala bana. Imekuwaje kwenye huu muziki bana? Au umefeli kidogo? Au chuma hiki ndio kimefanya bana uka drop kwanza maswala ya muziki nini?
Hamna. Bwana, mambo ni mengi. Hususan kwa hapa kwetu mziki hawausupport watu.
Kwa nini?
So kwa sababu nimeamua kwanza ni stop, niachane na mziki kiasi kwa sababu baada ya maisha, tuseme baada ya mziki kuna maisha nyuma.
Ndio.
So nisingependa kuwadanganya watu kuwa mimi na hiki na hiki. Unajua mziki ni changamoto na mziki unahitaji pesa.
Ndio.
Na unaelewa kabisa mimi ni msanii ambao sinaga manager. Yaani kila kitu ninachofanya
Hebu ngoja ngoja kwanza. Unasema hauna manager kivipi? Yaani kile unachokifanya unakifanya mwenyewe kulingana na mfuko wako au ndo chuma hiki ndo kinalipia mziki sasa hivi?
yani kulingana
Kwa sababu tukiangalia kwenye chuma hiki, chuma ndo kimeutoa mziki.
yani ngoja kwanza. Hamna,
I mean mziki ndo umetoa chuma hiki.
baadaye ukaa kimya, baadaye kurekodi.
Hebu geuza kidogo bana, watu wanataka wakuone angalau bana, wakuone na wewe Spark bana.
Wewe unazingua bwana.
Wajue. Tupe mistari miwili kwanza kabla hatujaingia mbele kidogo. Tupe miwili tu. Tutangie ile ngoma bana.
Okay. Bwana, ukimzungumzia Y.spark ni mimi hapa.
Ndio.
Ya, hakuna mwingine. Badala ya kimya, zawadi nilowaletea ndo hii hapa.
Ndio. Hebu mulike kwanza hiki chuma bana, kimulike.
Hii ndo chuma ambayo imesababisha mimi nionekane, niitwe Y.spark.
Yeah.
Nadhani mliona nipo kimya sana, sijatoa ngoma, sijatoa nini, yani hata sijulikani sasa hivi naimba, siimbi.
Ndio.
Yani watu by the way hawajui yani.
Tatizo nini?
Lakini tatizo ambalo lilinifanya mimi nikae kimya, siwezi kuongea sana, ni chuma.
Ndio. Hii chuma nimekufanya ukae kimya kivipi labda? Kwa sababu tukiangalia bana story inavyotuambia ni kwamba mziki ndio umekupatia hiki chuma.
Hii chuma
Alafu natuambia kwamba hiki chuma ndio kinakufanya wewe ukae kimya.
kabisa.
Kivipi?
Okay.
Hebu tufafanulie hapo.
In short, baada ya kuona mimi sina manager, najitahidi, natoa ngoma, natoa video, lakini sina manager na muziki unahitaji pesa.
Ndio. Ndio.
Nikaamua ni drop kwanza, nikae kimya.
Kwa hiyo sasa hivi wewe hauimbi kabisa.
Naweza nikasema project ya kuimba ipo, lakini kuna mambo nayaweka sawa. Badala ya hapo nadhani nitaonekana tena, lakini kwa tutarajie yani hamna.
Tutarajie lini labda lini kukuona tena kwenye hili game bana?
Bwana, tutarajie miezi ya mbele panapo majaliwa, tuseme miezi mitatu mbele, tutarajie vitu vipya sana kutoka kwa Y.spark.
Kama miezi mingapi? Hebu tupatie hata miezi mitatu.
Nadhani hakuna mtu ambaye anifahamu, si ndio?
Ndio.
Ila msije mkanisahau na msije mkasema labda nimepotea sana. Hamna, ni majukumu tu.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba baada ya miezi mitatu tunaenda kumuona Y.spark mwingine na sio yule wa kitambo.
Na sio kwa sababu gani sasa hivi najitosheleza beza wewe, namshukuru Mungu.
Au chuma ndio imelipa bana. Tuseme tuambie tu kweli bana, chuma ndio imelipa.
Hamna, juhudi tu, juhudi tu.
Juhudi zako eh?
Juhudi zangu ndo zimefanya.
Bana, ikitokea kwenye game yako sasa hivi unaenda kurudi kwenye game bana kwa kutana na unajua sasa hivi game kidogo imebadilika kama unavyojua.
Naelewa.
Kuna Inos B pale yupo pale, kuna J Chris yuko pale bana, kuna washikaji wengi sana wanaoimba bana, kuna Mr Panado, Young A, wote wanapatikana hapo kwenye game pale. Na wengine kabisa tumeona makundi mengi sana yakiimba imba bana. Unawazungumziaje hawa watu?
Okay, upande wangu wasanii ni wengi ambao wanaimba na naelewa vipaji vao wako sawa, lakini kwa mapendeleo yangu, endapo ikitokea kwa hii miezi mitatu mbele panapo majaliwa, Nitafanya kitu na J Chris kwa sababu ni mtu ambaye yani amenikubalisha kwenye ngoma zake, anafanya poa.
Ndio.
Wengine wanafanya poa, sikatai, lakini mtu ambaye labda ikitokea mimi Kufanya naye kazi, namfuata J Chris.
Kufanya naye kazi. Na mbona sio Mr. Panado ama Young A ama tuseme nani wanamuita nani, Inos B?
Hamna, hiyo ni mipango yangu.
Mipango yako eh?
Lakini sijasema hawajui kuimba, wanajua kuimba. Lakini sasa ikitokea mimi nikitaka kufanya ngoma na wasanii ambao umenitajia, naweza nikafanya na J Chris.
Kwa nini unamkubali J Chris sana?
Namkubali J Chris kutokana na ngoma zake, anajituma, yupo sawa. Na tukiangalia ni kama mimi yani.
Ndio.
Siwezi nikasema ana management, ni kama mimi yani ana hustle. Unaelewa?
Au J Chris ndo anakuandikia mziki? Maana yule dogo bana tumesikia akisema bana mimi bana namwandikia Y.spark mziki. Y.spark haniwezi kimziki. Alafu dogo ukimwangalia bana anaimba vizuri kukuzidi bana. Wewe au unamkubali kwa sababu amekuzidi na anakuandikia mziki?
Nikiangalia kutokana na hawa wasanii wote, J Chris ni mtu ambaye yupo karibu na mimi. Alafu
Hebu tuambie ukaribu wako na J Chris upoje?
Ukaribu wangu na J Chris kuna namna ambavyo yani tukikutana maybe sehemu zozote tunaweza tukapanga mziki tufanye hivi. Alafu ni jamaa fulani ambao yani ange give up kwenye mziki, lakini tulikutana siku moja yani nikampa njia zote za mziki.
Unaizungumziaje Ubuntu Record?
Ubuntu Record ni studio ambayo ipo karibu na sisi.
Ndio.
Lakini sasa tukizungumzia Ubuntu,
Ndio.
kuna kasoro ambazo zipo Ubuntu, na hizo kasoro
Kama zipi? Labda ndio kwa ufupi tu tutajie kwa ufupi.
Yani tuseme maproducer.
Maproducer
Ubuntu maproducer leo akiingia huyu anatoka.
Nini comment yako kwa Upendo Record?
Upendo Record mimi kusema ukweli, Upendo Record mimi naisikia tu lakini sifahamu.
Ina maana huikubali kabisa?
Sikubali mimi kusema ukweli.
Unamcomment nini meneja Upendo Record bana?
Bwana meneja Upendo Record sio kwa ubaya. Ongeza juhudi. Tafuta location, tafuta connection na watu, vitu vingi. So unajua ukikaa kiupande wako ukisema ni mimi tu, unaona? Ujiweke wewe kama wewe bila kumfuata mtu yoyote, bila kufuata ushauri sijui nini. Hicho kitu kinakuwa hata watu wenyewe hawakukubali.
Hawakukubali kweli kabisa.
Mtu ambaye wa Upendo Record aliwahi kunifuata akanambia tufanye hivi na hivi, lakini hususan studio zote ama Kipaji ninacho.
Na kipaji pia unacho. Ndio.
Lakini sasa Upendo Record sijaikubali kutokana na namna mbili ama tatu.
Unaizungumziaje bana Hope Studio?
Hope Studio sijaipata hiyo.
Haujaipata eh? Excel.
Exilekey ipo sawa, lakini sasa Exilekey nayo pale yani kuna management pale.
Ndio.
Exilekey kuna management.
Ndio.
So unaweza ukatoa ngoma lakini unajua kama sisi najielewa mimi mkali. Unaona, najielewa mimi naweza. Sasa kuna namna ambayo nimechungulia pale, yani nimechunguza. Unaweza ukapiga ngoma kali Upendo Record, Exilekey, sorry. Unaweza ukapiga ngoma kali pale Exilekey ikazidi wale wasanii ambao wako pale. Mwisho wa siku inafanyaje? Au ipati ngoma au unakuja kuipata ngoma hata irizishi.
Kwa hiyo una comment nini Excel?
Bwana, tuache mambo na management. Msanii yoyote akija pale nafaa umfanyie kazi kama msanii mwingine. So ikisadikika kuwa msanii amerekodi afu anawazidi wale wasanii wa pale, ngoma inafinywa sijui nini,
Au ana ukabila sana.
Sio ukabila. Pale kunaingia kila mtu, lakini sio kabila, ila pale kuna management.
Management.
Ehe.
Okay bana, tumekuona ukipiga piga picha sana bana. Katika kupiga picha kwako bana, tumekuta maphotographic kama watatu hivi tumewavuta hapa ndani. Tuseme wanne tumewavuta ndani ya Planet BAZZIKA leo. Ikiwemo hapo yupo Chidi Grafa, MC Tashes, Raia Photograph na Steve Kiza. Kati ya hao maphotographic ni yupi unamkubali sana? Unaona kazi zake zipo vizuri bana, huyu bana unampigia saluti wewe?
Kusema ukweli wote wapo sawa.
Yupi unamkubali? Tuambie yupi unamkubali.
Lakini sasa mtu ambaye niliwahi kufanya naye kazi na kazi zangu
Licha ya kufanya naye, unajua mtu ukifanya naye kazi utasema unamkubali sana. Ile tunataka tuambie yule ambaye unamkubali, unajua kabisa huyu kazi yake unaziangalia, usifuatilie tu kwenye mtandao, unajua kabisa huyu kazi zake zipo vizuri kabisa. Achana ule uliofanya naye kazi. Si umefanya naye wewe kazi?
Hapana, unajua ukizungumzia hivyo uhalisia kamili, yani uhalisia. Naweza nikasema unajua hauwezi ukasema kitu Watu wengi wanafanya kazi, lakini mtu ambaye niliwahi kufanya naye kazi ni Raia Photographer.
Ndio. Kwa hiyo unamkubali sana huyo jamaa.
Mimi namkubali Raia.
Unamkubali Raia.
Kwa sababu ni mtu
Unamzungumziaje MC Touches?
MC Touches yupo sawa na ana jina kubwa. Unaona?
Kwa hiyo kazi zake hazipo vizuri.
Kazi zake zipo sawa.
Kwa nini unamkubali Raia na yupo hapo kwenye hiyo list ya wasanii?
Ni mtu ambaye niliwahi kufanya naye kazi.
Nilikwambia kwamba uache kufanya nao kazi. Unajua bana, kufanya na mtu kazi kusifanye bana ukampenda ule mtu ndio kwa sababu anakupiga picha bure.
Hapana,
Tunachokiongelea hapa ni kwamba ni yupi ambaye kazi zake hata mwenyewe ukikaa unazifuatilia unaona kabisa kazi zake zipo vizuri. Usiangalie, yani usiongelee ushabiki.
Okay, basi acha niwaweke wawili. MC Touches.
Mmoja tu, tunataka mmoja.
Hamna.
Kati ya Raia Photography, Steve Kiza pamoja na Chidi Grapher na MC Touches, unamchukua?
Basi kama ngoja, basi. Bwana MC Touch, Raia Photographer, appreciate you.
Tunataka kumchukua mmoja bana. Hao basi unaenda kuwapiganisha watu wawili bana.
Hamna. Watu wako sawa, tuishie hapo.
Wako sawa eh?
Wako sawa.
Bana, kuna mavideographer ambao tunawajua ikiwemo Abduli, Vini na wengine ambao unawajua wewe. Yupi unamkubali kati yao?
Tusiende mbali, Vini, upo sawa baba.
Unamkubali sana Vini.
Namkubali sana.
Comment moja kwa MC Touches.
MC Touches.
Ambao kama wewe ungepatiwa ile nafasi MC Touches bana, ungeenda kurekebisha vitu ambavyo anavikosea yeye. Ungeenda kurekebisha nini kwa MC Touches? Yaani upatiwe nafasi wewe ndio MC Touches sasa hivi.
Yaani nipatiwe nafasi kimfano MC Touches yupo hapa yani.
Yani Wewe ndio MC Touches sasa hivi Kutokana na kazi yake unatakiwa ukarekebishe vitu ambavyo MC Touches haviweki sawa vile vitu bana.
Kutokana na kazi yake.
Ili uviweke sawa wewe. Yaani unaviona haviendi sawa. Unatakiwa ukaweke kitu kimoja ama viwili uviweke sawa. Ni kitu gani ambacho ungeenda kuvirekebisha kwenye kazi ya MC Touches pale?
Kwa mimi sijaona kasoro.
Hujaona kasoro.
Sijaona kasoro.
Kwa hiyo kila kitu uko vizuri MC Touches.
Kila kitu upo vizuri.
Hongera brother bana, watu wanaokukubali bana, hao ni moja wa Spark ambaye anakukubali pia na yeye bana. Na ikitokea siku ukaambiwa bana uende kwa upatiwe kazi ya Raia Photography bana, urekebishe vitu viwili ama vitatu ndani ya kazi yake bana, kama wewe ungerekebisha nini?
Kwa mimi sioni makosa.
Huoni makosa?
Kwa sababu ni mtu ambaye nilishawahi kufanya naye kazi, picha zilisambaa, zilipendwa, unaona? Sasa siwezi nikamzungumzia vibaya wala siwezi kuzungumza mengi.
Okay. Okay.
Bwana Raia, appreciate you. MC Touches, appreciate you.
Okay, bana.
Mpo sawa wazee.
Okay bana. Y.spark kati ya madada ambao tulikuwa tukienda tukipiga nao story bana, kati ya Zuchu, Boss Lady pamoja na Eliza. Eliza ambaye ni Eliza Beauty Saloon anafanya kazi zake vizuri, mwanadada bana yupo pale. Unamzungumziaje kwanza huyu mwanadada kabla tujaingia kwenye swali letu? Unamzungumziaje huyu mwanadada Eliza Beauty Saloon?
Bwana Eliza kwanza ni mwanamke ambaye anajituma.
Ndio. Mpe pongezi zake alafu mcomment pia.
Eliza Beauty Saloon. Nadhani unanifahamu kwa majina Y.spark. Ni msanii mwenzio. Bwana mimi nimetokea kukubali. Wewe ni mwanamke ambaye mwenye akili, kwa sababu yani sio wote ambao wataweza kufikiria kufungua business, kujiendeleza kimaisha. Lakini Eliza Beauty upo sawa, endelea hivyo hivyo.
Ikitokea sasa hivi ukaambia bana mrekebishe kitu kimoja tu Eliza, utamrekebisha nini?
Asidanganywe na mwanaume yoyote, mapenzi yapo. Eliza, mapenzi yapo, asikudanganye mwanaume, endelea na kazi sister. Unajituma.
Okay, ikitokea sasa hivi bana ukaambiwa wewe Y.spark ba urekebishe kitu chochote ndani ya saluni ya beauty, Eliza Beauty Saloon, utaenda kurekebisha nini?
Kiufupi kuna siku nimeenda nimeiangalia.
Kitu gani ambacho hujakipenda?
Kitu ambacho sijakipenda. Kitu ambacho sijakipenda. Siwezi nikasema kuna kitu ambacho sijakipenda. Kutokana nilienda siku mbili tatu sijachunguza vizuri, lakini mwanadada yupo sawa.
Yupo vizuri.
Amejituma.
Salute you ba. Bwana yupo pale Boss Lady Lea. Yupo pale bana, tunamtaja nani huyo, anaitwa nani huyo? Eliza Beauty Saloon. Yupo pale Zuchu. Yupo unamkubali kati ya watatu?
Mimi namkubali Eliza.
Unamkubali Eliza? Big up sana bana.
Mimi namkubali Eliza.
Kati tunapoenda kumalizia kipindi chetu cha Planet BAZZIKA leo, tuna swala ambalo tunayaulizaga bana Y.spark. Kati ya hayo maswali tunaenda kukuuliza, inabidi tujibie bana. Y.spark, una simu?
Mimi nina simu ndio.
Simu yako bei gani?
Simu yangu mimi.
Umenunua bei gani? Unaenda kutupiga hapo sasa. Unaenda kutupiga Y.spark.
Okay, siwezi kudanganya. Simu yangu mimi ni ya kwanza ni Samsung A10s.
Okay, ya bei gani?
Ilikuja kama gift.
Ni ya bei gani? Kwa jinsi unavyothaminisha wewe ni ya bei gani?
Sijaigogo.
Hujaigogo?
Sijaigogo.
Hebu tuione basi.
Y.spark. Mbona hii simu kama imepasuka bana?
Kutokana na kazi zetu lazima ipasuke.
Au sio? Kofia uliovaa bei gani?
Hii kofia niloivaa 500.
500 eh? Boxer yako mara ya mwisho kuifua ilikuwa lini?
Kwanza ninazo nyingi.
Mara ya mwisho kuifua ilikuwa lini?
Licha ya kufua ninazo nyingi.
Huyo ulioivaa mara ya mwisho kuifua ilikuwa lini?
Yaani nimeitoa tu ndani ikiwa haijavaliwa. Ninazo nyingi.
Okay. Kwa siku, kwa wiki unafuaga boxer yako mara ngapi?
Yaani nikivaa leo naenda kuitupa.
Unaenda kutupa?
Eh, navaa nyingine.
Y.spark bana, nini wala? Hebu tuione boxer yako wala.
Hauwezi ukaiona.
Hebu tuione wala hiyo boxer ambao wala ni mpya, tunaenda kuiona. Sogeza kamera, tunaenda kuimulika boxer wa Y.spark bana. Kwani boxer yako bei gani? Wewe unatumiaga boxer za bei gani?
Mimi natumia boxer tu za kawaida.
Za kawaida. Hebu tuzione basi ambazo unazozivaa leo bwana, naenda kuzitupa. Tunaenda kuiangalia.
Hauwezi kuonesha.
Kwa nini bana?
Sasa huko ni private.
Ni private au sio?
Hauwezi kuonesha.
Y.spark umetudanganya.
Kwa sababu kuna Hapana, kuna wanadada hapo, so Kwa siku?
Umetupiga. Tuambie kwa siku unaoga mara ngapi?
Kwa siku mimi naoga mara tatu.
Mara tatu.
Eh.
Mara yako ya mwisho kufanya mapenzi ilikuwa lini?
Mara yangu mwaka uliopita.
Ah, Y.spark, Y.spark, Y.spark. Kuwa mkweli bana.
Yeah, mwaka uliopita.
Mwaka uliopita.
Yeah.
Kwa siku unatumia bajeti ya shilingi ngapi yani katika mwenyewe unavyojiona?
Kwa mimi? Kwa siku naweza nikatumia 500.
Y.spark hivi amesoma eh?
Mimi nimesoma.
Umesoma eh?
Lakini nimeishia la 8.
La 8?
Eh, class 8.
Class 8 tu. Okay, katika hiyo hiyo elimu yako ya class 8 bana. Hivi unajua BBC?
BBC. BBC ya kwetu ama BBC?
Hiyo hiyo BBC unajua?
Sifuatilii.
Ah, lakini si unajua ile neno BBC unajua?
BBC naifahamu lakini
Unaifahamu, si ndio? Hauifuatilii. Hivi kirefu cha BBC ni nini?
Kirefu cha BBC? BBC.
Ya BBC kirefu chake ni nini?
BBC ya kwetu hapa.
Si kuna ile nani bana channel inaitwa BBC bana. Mbona unataka kutoa akili hapa?
Hii radio yetu.